Naam, mtazamaji, Rais William Samoei Ruto ameweza kuogopa na kuweza kukubaliana na matakwa yake kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Bwana Raila Odinga baada ya kuweza kutishia kwamba ataandaa siku ya Madaraka Day tarehe 1 upande wa Jacaranda Grounds. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari 1 ambacho kinakusogezea matukio hivi punde. Tafadhali naomba uzidi kupiga subscription. Rais William Samoei Ruto na muungano wake wa Kenya Kwanza wameweza kukubaliana kutimiza baadhi ya matakwa ambayo ni ya kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ambayo alikuwa anahitaji baada ya kuweza kutupilia mbali mazungumzo ya bipartisan kwa wiki iliyopita na kuweza kupeana makataa ya siku 5 ambayo yalikuwa yanapaswa kuweza kukamilika siku ya Jumanne. Na kutoka hapo Odinga aliweza kusema kwamba iwapo Rais William Samoei Ruto hatafanya chochote, bila shaka atarudi kwa barabara kwa minajili ya maandamano ambayo yataanza siku ya Jumatano pamoja na siku ya Alhamis, aweze kuandaa siku ya Madaraka Day upande wa Jacaranda. Odinga aliweza kusema kwamba anataka Rais William Samoei Ruto aache tabia ya kuweza kuingilia chama cha Jubilee, aweze kufungua seva, aweze kupunguza gharama ya maisha hapa nchini. Hata hivyo, katika barua ambayo imeweza kutoka katika muungano wake Rais William Samoei Ruto wa Kenya Kwanza, wameweza kukubaliana kuweza kusitisha ule mchakato ambao unaendelea wa kuweza kuteua makamishina wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini Kenya IEBC kwa siku 30 zijazo, ama ukipenda siku kati ya siku 21 hadi siku 30, ili ama mpaka kipindi ambapo muungano huo wa Kenya Kwanza naye ule wake Rais William Samoei Ruto na ule wake Raila Odinga watakapoafikiana makubaliano. Jinsi ambavyo unaona hapo mpenzi mtazamaji, Ruto bipartisan team agrees to write letter alongside Azimio counterparts halting IEBC recruitment for at least 21 days. Hizo ndizo habari za hivi punde. Hata hivyo, katika barua hiyo ambayo iliweza kuandikiwa kwa, ama waliweza kuandika kuelekea kwa muungano wake Raila Odinga, hawakuweza kugusia iwapo wameweza kupunguza gharama ya maisha hapa nchini. Hawakuweza kugusia iwapo wataweza kuwarudisha Juliana Cherera kazini. Kitu ambacho waliweza kugusia, mpenzi mtazamaji, ni ule mchakato ambao Bwana Odinga alikuwa anataka seva ziweze kufunguliwa, na katika barua hiyo Ruto aliweza kusema kwamba IEBC yenyewe imeweza kusema kwamba wana protect, kuna data fulani wana protect kwa miaka 3 ijayo, hivyo basi hawataweza kufungua seva za tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini jinsi ambavyo Bwana Odinga alikuwa anataka. Hivyo mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia Ruto ameweza kusema kwamba hawataweza kufungua seva za tume ya uchaguzi tuweze kuona ni nini ambacho kilikuwa kule ndani. Wameweza kusema kwamba IEBC imeweza kuambia kuna data fulani ambayo wanachunga kwa miaka 3 ijayo. Hivyo kuanzia sasa hivi miaka 3, unajua hii ni njia moja ya kukwepa, hawataki kufungua mpaka hii awamu ya uongozi yake Ruto iweze kukamilika, tuweze kurudi kwenye uchaguzi ujao. Hata hivyo, Wakenya wameweza kureact baada ya Ruto kuweza kukunja mkia na kuweza kuwapembeleza, tafadhali turudi kwenye mazungumzo, tuache mambo na chaos hapa nchini, tuache kuitisha maandamano. Unajua kitu ambacho kimeweza kushtua Ruto ni kile ambacho Odinga aliweza kusema kwamba ataandaa siku ya Madaraka Day. Unajua Madaraka Day Ruto atakuwa maeneo ya Embu, na Odinga aliweza kusema ataandaa Madaraka Day yake upande wa Jacaranda. Hivyo basi ameweza kuogopa. Wakenya kama vile Rosemary White aliweza kusema kwamba open the servers, it's not yet over until it's over. Unajua wengi wetu tunataka server ziweze kufunguliwa tuone ni nini ambacho kiko kule ndani. Lakini katika habari ambazo zimeweza kutolewa naye Ruto katika barua ambayo waliweza kuandikia Raila, wameweza kusema kwamba hawataweza kufungua server kwa miaka 3 ijayo, kwani kuna data ambayo wana protect. Hey. Aya, hatujui ni nini ambacho Odinga ataweza kureply, Au kipindi ambapo ataweza kuzungumza ataweza kukujuza. Odugo Jerry aliweza kusema kwamba the main problem is not an IEBC. The problem is economy. Wananchi wanaumia, mambo ya IEBC should follow after economy railaodinga. Yaani anamwambia kwamba mambo ya IEBC hayapaswi kugusiwa saizi. Kitu ambacho kinafaa kugusiwa sasa hivi ni gharama ya maisha hapa nchini, tafadhali baba. Samuel Ochola aliweza kusema kwamba things are now getting hotter for Kenya Kwanza, looking a way of cooling things down. Azimio should done their tactics. Unajua ni kama kwamba Ruto aliweza kuona mambo yamechemuka na Odinga, unajua akisema amesema. Alisema Wednesday maandamano yaanze. Na hivyo yakianza Wednesday, Thursday maandamano upande wa Jacaranda, kipindi ambapo Ruto atakuwa wapi? Upande wa Embu anasherehekea siku ya Madaraka Day. Haya, wa mwisho anajulikana kama Brian Mutia aliweza kusema kwamba hatutaki tena, tunataka maandamano. Life is unbearable in Kenya. Tunataka tugawane hii Kenya, shareholders wachukue yao na non shareholders tuchukue yetu. Na mjue hii ya mashareholder ndio itabaki na madeni yetu itakuwa mpya bila deni. Anasema kwamba ule mfumo ambao Odinga aliweza kusema kwamba iwapo Bwana Ruto hataweza kutimiza matakwa yake kama kufungua seva, Juliana Cherera warudi kazi, ushuru uweze kupunguzwa hapa nchini, kila kitu, yale in short, yale matakwa yake yote, bila shaka ataweza kuleta motion ya kuweza kugawana Kenya into two parts. Ndio hii anasema kwamba wacha Kenya igawe, sisi tuende na yetu ya nani mashareholders, shareholders warudi na yao, na yale madeni yote ambayo Kenya iko nayo wabaki na shareholders. Je, wazo lako ni lipi baada ya Ruto kuweza kukunja mkia na kuweza kumpembeleza Raila? Tafadhali turudi kwenye mazungumzo. Nimekubali nisitishe ule mchakato wa kuweza kuwateua makamishena wa IEBC kwa siku 21 na siku 30 zijazo, kama vile kuweza kumteua chairman na makamishena wengine. Ingekuwa ni vizuri uweze kutupea mchango wako. Narejea na mengi zaidi. Tafadhali na kuomba tafadhali zidi kupiga subscription. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Hichi ndicho kituo chako nambari 1 cha Kenyan Media ambacho lazima kiweze kujisatiti na kuweza kukuletea matukio hivi punde. Narejea na mengi zaidi, usicheze mbali.